Shalom, shalom familia. Nikiwa katika mlima wa ushindi asubuhi ya leo, ni Jumatatu nzuri. Nasikia Mungu ananiambia nikupe neno hili, Isaya 60:11. Malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wakuletee utajiri wa mataifa. Natangaza wakati niko mlima wa ushindi, naomba asubuhi ya leo, nasikia sauti ya kwamba kuna milango ya fedha imezuiliwa, kuna neema nzuri imezuiliwa, kuna vitu vyako vizuri vimezuiliwa, kuna neema yako imezuiliwa mahali. Naambiwa fungua malango haya. Natangaza ikiwa ni Jumatatu, ninafungulia kila neema iliyofungwa katika jina la Yesu Kristo. Ninafungulia kila utajiri uliofungwa katika jina la Yesu. Ninafungulia kila neema yako iliyofungwa katika jina la Yesu. Ninasikia vitu vyako vimekwama. Nasikia unapiga hatua unaishia njiani. Nasikia kuna roho ya madeni nafuatilia hatima yako. Nasikia mambo yako mengi yamefunga. Nasikia kazi zako nyingi zimezuiliwa. Ninasikia sauti ya Mungu ikiniambia chochote ambacho kimezuiliwa, iwe ni hatima yako, iwe ni fedha yako, iwe ni utajiri wako, iwe ni wateja wako, iwe ni ndoa yako, iwe ni mafanikio yako, iwe ni uzao wako, ninatangaza katika jina la Yesu, chochote kilichofungwa ninakifungulia katika jina la Yesu. Ninakifungulia katika jina la Yesu. Ninakifungulia katika jina la Yesu. Kama unaamini, comment sema amina. Amina. Kuna vitu vinafunguka wiki hii. Ninafungulia milango yako ya fedha, ninafungulia milango yako ya mafanikio, ninafungulia milango yako wateja, ninafungulia watu wazuri waje kwenye maisha yako, ninafungulia neema nzuri ije kwenye maisha yako na kuunganisha katika mlima wa ushindi. Pokea neema hii katika jina la Yesu. Kila kilichokwama ninakifungua katika jina la Yesu. Unayo sadaka unataka ujiunganisha hapa hapa mlimani, ni kupitia 0756934903. Tangaza, mwambie Bwana, kila kilichofungwa ninafunguliwa. Ninafungulia neema, ninafungulia fedha, ninafungulia utajiri, ninafungulia baraka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema, pokea kila kilichofungwa natangaza kifunguliwe. Kilichofungwa natangaza kifunguliwe. Kilichofungwa natangaza kifunguliwe. Pokea upako huu, chochote kimefungwa kifungulie katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. Wakazi wa Dar es Salaam, ni tarehe 20 na 21 kwenye ukumbi wa Endland Rose mwezi wa 10, ni Jumatatu na Jumanne wiki lijalo. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia neema hii. Neema ya Bwana iwe juu yako. Pokea upako kutoka mlimani, mambo yako yafunguke. Andika, sema yafunguke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usiache kusubscribe. Shalom, shalom. Prophet Thadeo.